Yusufu Saidi, nakaa Makorora sokoni kwenye nyumba ya Mzee Jumaa Mohamed.
Tueleze ulikutwa na nini?
Mimi nilitoka sokoni napanda karibu ya duka la Mzee Jumaa, naona mtu ananishika huku nyuma. Kumwangalia ni Mwakinyo. Anaambia, bwana wewe unasotea hoteli yangu, unajua hasara nilizopata mimi kwenye ile hoteli. Mimi nikamwambia, bwana mimi sisotei hoteli wala sina habari na hoteli yako mimi. Mimi kazi yangu ni kubwa, sio kazi yako ndogo wewe. Wewe kazi yako ni ya ngumi, lakini mimi hoteli sifanyie mambo ya hoteli. Hoteli mimi nimeiacha mwenyewe. Sasa kama unataka kuniua kwa ajili ya hiyo hoteli, bwana niue. Akapiga kisu hapa, akapiga mabamba ya kisu huku, akanipiga kisu hapa. Basi watu pale wakaamua, kaenda mimi nyumbani kwangu, mke wangu ananiambia ni nini? Nikamwambia nimepigwa hapo nje na Mwakinyo. Tatizo gani? Ananiambia eti mimi nasotea hoteli yake. Natoka pale sasa mimi tumekaa pale, mwenye nyumba analetea simu toka kituoni. Ule askari kufika ananiambia, bwana wewe umefanya vurugu usiku huu kwenye hoteli ya Mwakinyo, umepigana na watu, umetoa mapanga unapiga watu kwenye hoteli yake. Nikamwambia mimi hata nyinyi askari mnajua kwamba naweza kupigana kweli, mimi nipigane? Siwezi kupigana mimi. Basi bwana tumsubiri aje. Tukamsubiri mpaka saa 5 hatokei. Askari haturuhusu kwenda nyumbani. Lakini kanipotezea maisha, hata kunipotezea maisha mbele ya hadhara ya watu barabarani kabisa.
Ilikuwa
Tukio hilo limetokea lini mzee?
Kabla ya sikukuu ya Krismasi, ni kama kwenye tarehe 18 hivi ndio limetokea hilo.
akidai Mwakinyo anadai kwamba unamloga biashara yake isiende
Namsotea biashara yake, ndio hivyo ya hoteli.
ya hoteli.
Na mimi sijaingia kwenye hoteli yake wala sijaingia wapi.
Okay.
Lakini mzee, hebu tueleze, kabla ya hapo kuna ugomvi wowote kati yako wewe na Mwakinyo?
Ndio. Hakuna kabisa, wala sina ugomvi naye. Ni mtoto ambaye mimi namheshimu kama nini. Na katika movie mimi nimemtolea movie moja mpaka Ulaya ipo. Kama katika movie zenu mnaona mzee mwenye kikofia cha kichepeo anaongea habari za Mwakinyo, ni mimi.
Okay.
Sasa.
Sasa nini kilichopelekea mpaka